Chausiku, kwa nini bado unaongea na Malaika wakati vijana wote hapa mtaani tulikubaliana kumtenga?
Wewe umeniona lini nikiongea na Malaika?
Mimi binafsi sijakuona, ila kuna mtu tulimweka awe anachunguza watu ambao wana kiherehere cha kwenda kuonana na Chausiku. Na wewe umeonekana ukienda kumtembelea kila siku.
Ni kweli mimi huwa naenda kumtembelea kila siku, lakini sio kwa ubaya.
Kwa nini unaenda kumtembelea wakati tulishakubaliana kumtenga?
Mimi naenda kumtembelea Malaika kwa sababu hajawahi kunikosea chochote, na pili wazazi wake kabla hawajafariki walikuwa wanasaidia familia nyingi sana hapa mtaani, ikiwemo familia yenu.
Sasa kwa taarifa yako, wazazi wake walikuwa hawatusaidii, bali walikuwa wanatupa misaada ili kutuonyesha kuwa wao wana uwezo wa kifedha kuliko sisi.
Sasa kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini ulikuwa unapokea misaada yao?
Mimi nilikuwa napokea misaada yao kwa sababu nilikuwa na shida, lakini kama ningekuwa na sehemu nyingine ya kupata msaada, wala nisingekuwa napokea misaada yao.
Alex, leo ngoja nikwambie ukweli, mimi siwezi kuacha kwenda kumtembelea Malaika. Nyie kama mnamchukia endeleeni kumchukia, ila mimi siwezi kumchukia kwa sababu hajanikosea chochote.
Najua unakuwa na jeuri ya kupinga makubaliano yetu kwa sababu wewe ndo tunakutegemea kwa sasa, ila we endelea tu, sisi tutajua cha kufanya.
Vipi Chausiku, mbona leo umechelewa kuja?
Sikupanga kuchelewa rafiki yangu, ila Alex ndo kanichelewesha.
Kwani amegundua kuwa ulikuwa unakuja kwangu?
Ndiyo, amegundua kuwa mimi huwa nakuja kuonana na wewe kila siku.
Jamani, sasa kama amegundua si atatusababishia matatizo? Maana mimi hadi leo sijui kwa nini yeye pamoja na vijana wengine hapa mtaani wananichukia.
Wewe wanakuchukia kwa sababu umekulia kwenye maisha bora kuliko wao. Ila usijali, mimi siwezi kukutenga na nitaendelea kuwa rafiki yako siku zote za uhai wangu.
Nashukuru sana Chausiku kwa upendo unaonionyesha.
Alex, usiku kuamkia leo ulilala wapi?
Usiku wa kuamkia leo sijalala kabisa mama. Yaani hapa ndo nataka nikaoge nilale, maana nimechoka sana.
Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini hadi ukashindwa kurudi nyumbani kulala?
Mimi pamoja na vijana wengine tulienda kumuua Malaika.
Jamani mwanangu, kwani yule binti kawakosea nini hadi mmeenda kumuua?
Mama, we unajua kabisa kuwa yule binti tulimtenga, ila cha ajabu ana ukaribu na Chausiku ambaye huwa anatupa misaada. Sasa huoni kuwa Malaika akiendelea kuwa karibu na Chausiku anaweza kamshawishi Chausiku asitupe misaada?
Alex, sio sawa kumuua binadamu mwenzako hata kama amekukosea kiasi gani. Kwa kweli sijapendezwa kabisa na hiki kitendo mlichokifanya.
Nisamehe mama, ila nimefanya hivyo ili kutetea maslahi yetu. Maana angeendelea kuwa karibu na Chausiku, najua tu angemshawishi Chausiku asitusaidie. Halo Chausiku.
Alex, nimepigiwa simu kuwa Malaika kafariki, hivyo naomba uambie vijana wote twende msibani tukasaidiane kumpumzisha mwenzetu.
Wewe kama umeguswa sana na huo msiba nenda, ila sisi hatuna muda mchafu.
Mwanangu, leo ni siku ya tatu tunashindia uji. Hivi una mpango gani na maisha yetu?
Mama, tatizo ni kwamba tangu Malaika afariki, Chausiku hatupatii tena misaada. Nahisi atakuwa alikasirika kutokana na yale majibu niliyompa siku ile aliyoniambia mimi na vijana wengine twende msibani.
Sasa kama hataki tena kuwapatia msaada, siende ukatafutia kazi ya kufanya.
Mama, mimi na elimu yangu ya darasa la 4 nitapata wapi kazi ya kufanya wakati watu wenye degree hawana kazi za kufanya?
Basi kama hauwezi kupata kazi, mpigie Chausiku umuombe msamaha.
Sawa, hebu ngoja nimpigie.
Halo?
Halo Chausiku, mambo?
Poa, niambie.
Chausiku, tafadhali naomba unisamehe.
Alex, unaniomba msamaha kwa kosa gani?
Mimi hata sijui nimekukosea nini, ila nashangaa tu siku hizi unipi tena misaada kama zamani.
Wala hujanikosea Alex, ila siku hizi siwapi tena msaada kwa sababu walikuwa wananipa hiyo misaada niwaletea ameshafariki.
Mbona hukuwahi kutuambia kuwa hiyo misaada uliyokuwa unatupa ilikuwa inatoka kwa mtu mwingine?
Sikuwaambia kwa sababu mhusika hakutaka kujulikana, hivyo aliniweka mimi kama kivuli cha kuwapatia misaada yake.
Kwa hiyo kama hakutaka kujulikana ndo ukashindwa hata kutuita kwenye msiba wake tumzike?
Nilikupigia wewe pamoja na vijana wengine wote mliokuwa mnanufaika na misaada yake, lakini mlinidharau na kunikatia simu.
Hebu acha utani Chausiku. Mimi ungeniambia nisingekataa kuja kumzika mtu muhimu kama huyo. Yaani kwa wema ambao huyo mtu ametutendea, mimi hata kama ningekuwa nimetundikiwa drip hospitali, ningekuja na drip yangu kumzika.
Nasikitika kukuambia kwamba ulikuwa mzima wa afya na bado ulishindwa kuhudhuria msiba wake.
Chausiku, hebu acha mafumbo. Naomba uniambie huyo mtu ni nani?
Mtu ninayemzungumzia hapa ni Malaika. Yeye ndo alikuwa ananipa misaada niwaletee.